Naam, huyu mwamba Khamenei Ayatollah ambaye ni kiongozi mkuu wa au supreme leader wa Irani amesema kuwa wakitaka kuchukua maamuzi ya kupambana na taifa la Israeli hawahitaji kutegemea hivi vikundi. Nikisema vikundi, maana hii ni kauli baada ya kuwa Israeli pamoja na watu wa Magharibi wamesema kuwa Irani bila hivi vikundi hawezi. Makundi haya kama vile Lebanon kule ambao kuna Hezbollah, lakini na upande wa Yemen. Ndio maana unaona Myahudi naye ametangaza operation ya kuondoa viongozi hawa wa Yemen au Wahuthi, ambapo sasa kwa sababu ndicho ilichokiongea Myahudi kuwa bila haya makundi huyu Irani hawezi chochote. Na Irani naye akajibu sasa, huyu supreme leader akajibu kuwa sisi tukiamua kufanya maamuzi tunaweza kuyafanya bila hata haya makundi. Sisi hatutegemei haya makundi. Alichokiongea ni kuwa wao wanayasapoti tu kwa sababu ya harakati wanazozipigania. Na ili utakumbuka kitu kimoja, labda nikutazamishe mwana kuwa Mwafrika na IBM Channel, nikutazamishe kitu kimoja ambacho Netanyahu amekiongea, nimeona mimi kama mara mbili hivi. Na hiki kitu alikuwa anakiongea akiwatongoza watu wa Irani kuhusiana na kuwa wanatakiwa wamchukie kiongozi huyu au huyu supreme leader huyu ambaye ni Khamenei Ayatollah, wamchukie kwa sababu alikuwa anawaambia kuwa anatumia fedha zenu vibaya, pesa ambazo mngetumia kwenye ujenzi wa barabara, kwenye ujenzi wa miundombinu, wa kupata maji safi na salama, pesa ambazo watoto wenu wangesoma, yeye anakuja kuzileta kwenye vita, alafu dakika tu au muda mfupi tu tayari Israeli tutakuwa sisi tumeshafanya ya kwetu tayari na kuweza kuua wale washirika ambao anawasapoti huyu kiongozi wenu. Kwa hiyo inabidi mumuondoe. Lakini Myahudi ukumbuke alikuwa sio wa kusema hivi, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi kumuondoa Khamenei Ayatollah, Myahudi haongeagi mara mbili. Nyinyi wenyewe mnajua, ndugu zanguni, mnajua namna alivyofanya hawa viongozi wa Hamas, alivyowaua, tukianza na Ismail Haniyeh, lakini ukija Yahya Sinwar, lakini tunajua upande wa Lebanon yule ambapo aliwaondoa viongozi, tukianza na yule kiongozi mkuu Hassan Nasrallah ambaye na aliuawa na viongozi waandamizi wengine na viongozi waliofuata baadaye. Lakini pia bado pamoja na kuua viongozi, bado hawa Hezbollah wakawa wako fiti kalikiti imara kama chuma cha Mjerumani na kumsababisha Myahudi kuingia makubaliano. Kweli huku angani aliweza, lakini ilimbidi kuingia makubaliano na Hezbollah kuwa wasitishe vita, lakini bado huko pia bado chokochoko zimeendelea bado sasa na upande huu mwingine. Kwa hiyo haya ndio ambayo nakwambia kuwa yangekuwa rahisi kama hivyo kumuondoa huyu kiongozi Khamenei Ayatollah, Myahudi angekuwa alishamuua, singekuwa naongea, manake pale pamekuwa na ugumu wa kumuondoa. Mwanaukuu wa Mwafrika, majina yangu mimi Isaya Benson, katika kuchambua kidogo habari hizi za hiyo Mashariki ya Kati, katika kuyaangalia mambo katika namna yalivyo. Kwa hiyo ndo maana niko hapa na kujaribu kukuambia, kukuelezea kuhusiana na hiki ambacho sasa huyu kiongozi mkuu wa Iran Khamenei Ayatollah alichokiongea, kwa sababu tukumbuke operation sasa ambayo Myahudi ameitangaza ni ya kuweza kumondolea au kufutilia mbali kundi hili la Yemen ili au Wahuthi, ambapo sasa ndio ametangaza kuwa ataanza kudili nao. Ni baada ya kuwa Wahuthi wanafanya mashambulizi makubwa sana hasa kwenye mji wa Tel Aviv Israeli, na kusababisha maafa makubwa. Na ndio maana unaona huyu Myahudi amesema sasa anataka akadili nao, na ndio kauli hii ikatoka kuwa kwa sababu hili kundi ndilo linalompa Irani nguvu. Lakini ikabidi sasa Irani na yeye atoe tamko kuwa hapana, mimi hata bila haya makundi mimi nina Nikiamua kuchukua maamuzi na kufanya maamuzi ya kulifutilia mbali taifa la Israeli, nina uwezo huo. Haya ni maneno ya Irani, sio ya kwangu mimi. Kuna watu ni wepesi sana kulaumu. Oh, mimi ni taarifa tunatoa ndugu zanguni, na watu wote hatuwezi tukafanana, kwa sababu nyinyi mnafuatilia taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari vya magharibi, na mimi nimeamua kutafuta taarifa ili niwaletee pia na hizi na zenyewe za upande wa pili muweze kuziona kuwa je, ziko namna gani. Ndio maana nimekuambia na ushahidi kuwa endapo kama ingekuwa ni rahisi kuweza kumuua Khamenei Ayatollah, Myahudi asinge kuwa anaongea, Benjamin Netanyahu asingekuwa anaongea, kwa sababu tunajua kisasi cha Myahudi sio kisasi cha kawaida. Na unajua mpaka hata huyu nani Ismail Haniyeh aliuliwa ndani ya Irani pale pale. Sasa imekuwaje wamemuua Ismail Haniyeh alafu washindwe kumuua Ayatollah? Kwa vyovyote vile imekuwaje kuwaje? Kwa sababu hapo pana ugumu. Kumbuke hata rais aliyepita wa Irani nani alikuwa anaitwa Ibrahim Raisi, mnamkumbuka nyinyi wenyewe. Haya, ukiachilia mbali huyo, ndio hii sasa juzi wamekuja kumchagua Masudi Pezeshkian ambaye ndo ameshika nafasi ya Ibrahim Raisi. Kwa hiyo hiyo iko hivyo. Sasa hawa Wahuthi kwanza, ningependa kwanza uweze kuwajua kidogo. Naomba na mimi nikuambie kidogo hapa, kwa sababu Wahuthi wanatokana na kabila la Huthi kutokea huku Yemen, ambao tunaita hii ni Islamic Political and Military Organization. Ndio maana yake, yaani ni shirika la kisiasa na kijeshi la Kiislamu, ambao wao pia katika kupindua, kwa sababu mapinduzi haya walianza iliyojulikana kama kundi la mapinduzi ndani ya Yemen. Kundi hili lilifanya mapinduzi haya mwaka 1990 baada ya kupindua ule, baada ya kubishana tuseme, maana ile inajulikana kama kundi la waasi, baada ya kubishana na utawala uliokuwepo wa Yemen, ambapo sasa wameendelea hivyo na hawa wakaanza kupewa backup na Iran. Kumbuka Irani ni taifa ambalo linaongozwa katika misingi ya Kiislamu, na Irani wale sio Waarabu. Kumbuka wale ni Waajemi. Kuna tofauti kati ya Waarabu na Waajemi, watu wasiojua. Hata mnakumbuka Colonel Muammar Gaddafi hakuwa Mwarabu, lakini alikuwa ni kabila nyingine, kwa sababu Waarabu ni watu wengine. Kwa hiyo hawa Wahuthi baada ya kupindua kufanya mapinduzi 1990, maana wao kumbuke kabila lao sio kubwa sana, ni kama asilimia 35 ndani ya Yemen, na hasa wakiwa wanakalia mji wa Sanaa uko katika taifa hili la Yemen. Na kiongozi wake anaongoza sasa hivi ili kundi anayeliongoza anaitwa Abdul Malik Al-Houthi Abu Jibril, ndio maana yake, au anafahamika kama Abu Jibril, ambaye huyu kiongozi ni alichukua huu baada ya kaka yake, au niseme mdogo wake, maana huyu ni kaka yake, na mtu alikuwa anajulikana kama Hassan Badreddin, ambaye aliuawa mwaka 2004 katika mapinduzi yaliyokuwa yanafanyika katika taifa la Irani, katika kile kinachojulikana kuwa ni Saudi Arabia walikuwa wanajaribu kupigana na kuweza kuliondoa hili kundi ili uongozi wa Yemen uendelee kubaki. Kwa Saudi Arabia ndo amekuwa yuko hapo akipigana na hawa watu, na ndio maana unaona katika operation kwa nini hawa wazee wa Yemen wanaivamia sana Israeli, kwa sababu Israeli imekuwa ikisaidia Saudi Arabia katika kupigana na hawa Wahuthi. Hiyo ni sababu namba moja. Lakini sababu namba mbili ni kile kinachojulikana kama operation ambayo Myahudi aliamua kwenda kuifanya Gaza, na matokeo yake hakupigana Myahudi, hapigani na wale ambao waliwaita magaidi ambao ni wazee wa Gaza, lakini akaanza kupigana na kuua raia wasiokuwa na hatia. Maana kwa hesabu tu hii ya iliyoko, maana wamekufa watu zaidi pale sasa, nafikiri idadi inafika hata 200,000 hapo Gaza, lakini wao wanachokiongea ni watu 45,000. Okay, tuchukue hiyo 45,000, lakini hawa watu waliouawa 45,000 ni innocent people, ni watu wasiokuwa na hatia, watu ambao ni hususan wa mama na watoto. Ndicho hiki pia na chenyewe kikawaleta hawa wazee wa Yemen katika kupambana na Myahudi, ili wakipambana naye, kwa sababu wanasema uhuru wa Palestina ndio furaha yetu sisi.
Maana hivi vita ndo maana ilikuwa hivyo, lakini sababu mojawapo ni kwao wamekuwa sasa wakiishambulia Israeli kwa hizi ballistic missiles ambazo mifumo ya ulinzi ya anga ya Israeli imeshindwa huko Tel Aviv na kuleta maafa. Kuna mfumo pale wa Arrow 3 wa mfumo wa ulinzi wa Israeli, mfumo bora sana huu, lakini kuna Iron Dome na yenyewe ni mfumo bora kabisa wa Israeli, lakini kwenye makombora haya ya Wahuthi ya hii mifumo imeshindwa kufanya kazi, jambo lililopelekea sasa Myahudi kutangaza operation maalum kwa ajili ya kumuondoa kiongozi mkuu wa wazee wa Yemen, Malik Abdul Malik Al-Houthi Abu Jibrili, ambaye wamesema kuwa wanataka kudili naye kama jinsi walivyoondoa viongozi wa Hamas, kama jinsi walivyoondoa viongozi wa Lebanon kule ya Hezbollah. Kwa hiyo ndio maana wametangaza hiyo operation. Kwa hiyo ili kundi sasa ni kundi kumbuke, linapewa sapoti kubwa kutoka kwa Mwajemi kwa sababu wao ya misimamo yao hii, ambapo Wajemi ni taifa la nini la Kiislamu, lakini Wajemi hawa angalia wao wenyewe namna ambavyo wamezungushiwa kambi za kijeshi za Marekani. Nitakuja kuliongea baadaye kwenye makala nyingine, lakini hapa nitaka kufafanusha tu kuhusiana na hilo ambalo huyu Khamenei Ayatollah amesema yeye au Irani haitegemei haya makundi, wakiamua kufanya maamuzi watayafanya. Na tunakumbuka shambulio la mwezi wa 4 2024 na shambulio la tarehe 1 mwezi wa 10 2024. Tunakumbuka Israeli walivyopata shida kwa sababu makombora ambayo Mwajemi aliyatumia yalikuwa ni makombora makubwa yaliyosababisha mifumo ya ulinzi ya Israeli kuweza kupata shida. Kwa hiyo ndio habari ambayo nikaona niwaletee wanaukuu wa Mwafrika na IBM Channel tuweze kuijua. Tutaendelea na mambo mengine. Asanteni sana kwa kutufuatilia.